بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuendelea na darasa yetu ya kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى. Ikiwa leo tumefikia mlango babu raf'i al-aidi fi du'a, kunyanyua mikono au viganja viwili katika dua. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها زعم أنه سمعه منها أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو رافعا يديه يقول: إنما أنا بشر فلا تعاقبني، أيما رجل من المؤمنين آذيته أو شتمته فلا تعاقبني فيه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake akiomba dua, na Aisha radhiyallahu anha sema kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amenyanyua mikono yake akisema, innama ana basharun fala tuaqibni, mimi ni mwanadamu, bashar. Hakusema innama ana basharun la kal bashar, sema innama ana bashar, mimi ni mwanadamu kama yeyote mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza kwa kumpa utume. Fala tuaqibni, usiniadhibu ya Rabb. Mtume sallam aomba dua kama hii. Ayuma rajulun min almu'minina adhaituhu au shatamtuhu fala tuaqibni fihi, yoyote katika waumini ambaye nimemuudhi au kumtusi, na Mtume sallama hakuudhi mtu wala hakuwa ni mwenye kumtusi yoyote. Fala tuaqibni fihi, usiniadhibu mimi kwa ajili yake. Na hapa ni khauf Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo min alqisas yawm alqiyama, kutokamana na kisasi watu watakapolipana siku ya kiyama. Fahariyun bilmuslimin alkhawf min Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ni zaidi kwa Waislamu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuomba dua kama hii. دل هذا الحديث على مشروعية رفع اليدين في الدعاء لجلب خير أو دفع ضر. Hii hadithi ni dalili ya kujuzu kunyanyua viganja au mikono miwili wakati wa kuomba dua. Kadhalika fihi bayanu adab النبي صلى الله عليه وسلم مع ربه تبارك وتعالى, tubainishiwa adabu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa aomba Allah asimchukulie kwa vitendo ambavyo huenda vikatoka kutoka kwake yeye. Faajabahu rabbuhu ila ma talaba minhu, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amemtakabalia kile alichokiomba mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Shahid ni kuwa alinyanyua mikono katika dua. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قدم الطفيل ابن عمرو الدوسي على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، هو صحابة طفيل ابن عمرو الدوسي رضي الله عنه alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasul Allah, akasema ya Rasul Allah, inna dausan qad asat wa abat, watu wa kabila la Daus wameasi na wamekataa kukubali haki na Uislamu. Fad'u Allah alaiha. Sahaba alikuwa na ghera, kwa nini wakatae haki? Basi waapize, waombee Allah awaangamize. Amwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqiblata wa rafa'a yadayhi. Abu Huraira ni katika kabila la Daus. Daus ni kabila linalotoka wapi? Yaman. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka qibla, akanyanyua mikono yake miwili. Fadhanna an-nas annahu yad'u alayhi, watu wakadhani kuwa kwisha Daus washangamia. Mtume sallam yuwawapiza. Faqal Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, Allahumma ihdi Dausan wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallam kuwapiza, akawaombea Daus. Hebu muonaje angelikuwa kiongozi wa Daesh leo anaambiwa wale hawataki kuamini, tuwafanyeje wale? Hawataki, vijana chinjeni hao, nenda mkawachinje wote kama mbuzi. Allahumma hdi Dausan wati bihim, ya Rabbi waongoze kabila la Daus wote waongoze, kisha uwalete hapa kwangu wakiwa ni Waislamu. Fadalla alhadith ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'lamu mimma 'allamahu rabbuhu ma la ya'lamuhu an-nas. Mtume sallam kuna mambo yuwayajua aliyojulishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambao watu hawayajui. Huyu bwana ni katika kabila la Daus, yeye akidhania kuwa kabila lake khalas alikubali haki, aliwezi kubali haki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akajua hawa waweza kuamini, akawaombea Mungu. وفيه مشروعية الدعاء للغير بما ينفعه في أمر دينه ودنياه. Na pia hapa yaonyesha yajuzu kumwombea dua mwenzako kwa jambo ambalo litamfaa, iwe ni katika jambo la manufaa kwake yeye katika dini yake au katika dunia yake. وفيه بيان أن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم مستجاب. Na hapa pia tupata faida kuwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hairejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali hukubaliwa. Faqad ajaba Allah da'watahu liulaika alqaum fahadahum Allah lilislam rahmatan minhu wa fadla. Tizama hapa, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali dua ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa fadhila zake na rehema zake, akawaongoza kabila la Daus. Leo ghulatu sufia wasema kuwa mawalii wao waweza kumuongoza anayemtaka na kumpoteza anayemtaka. Bimaana hao mawalii wamefika daraja zaidi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, sayyidul bashar. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia laysa laka min al-amri shay'un, laysa laka min al-amri shay'. Tuambia wali al-awliya yatasarrafuna fil kaun, mawali gani hao ambao watamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haiwezekani. Wana itikadi mbovu sana sufia, sallallahu alaihi. Wa fihi mashru'iyyat istiqbal al-qibla 'inda ad-du'a.
Sunna ya kuelekea qibla wakati mtu anapoomba dua, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa awaapize mwanzo aligeuka wapi? Qibla. Liannaha ashrafu aljihad, sababu ndio ubavu au upande ambao mtukufu kabisa katika pembe zote za dunia. Kama annahu yustafadu minhu anna hidayat at-tawfiq la tutlabu illa min Allah. Hidayat at-tawfiq ya kumwafikisha mtu kuifuata ile haki hii haombwi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ana mshirika naye katika hilo subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, yeye ndiye anayemuongoza anayemtaka na humpoteza anayemtaka yeye kwa hikma zake. Nafikiri chukue hizo hadithi mbili kwa leo tushike nazo inshallah. Taeleza nyingine katika mlango huu katika darasa itakayokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.